Na miongoni mwa makosa ambayo tunayoyafanya sisi tunaosali, qira'atul Qur'ani fi sujudi warukui, ni kuisoma Qur'an tukiwa tumesujudu na tukiwa tumerukuu. Huu ni mtihani mkubwa sana Sheikh. Unamkuta mtu amerukuu anasoma Qur'an, unamkuta mtu amesujudu anasoma Qur'an. Mbaya zaidi Sheikh, mtu akiwa amesimama anatakiwa asome Suratul Fatiha. Wallahi Sheikh, kuna baadhi wanasoma atahiyatu akiwa amesimama hapa, atahiyatu. Sheikh, mawazo yako yako wapi? Yaani mpaka kwenye ibada ya Allah mawazo yamekuzonga, yamekuchanganya, unafikia mahala unaisahau Suratul Fatiha, unasoma atahiyatu ikiwa umesimama. Yani mtu anafika innaka hamidun majid, ndo anajua kumbe hii sio Suratul Fatiha. Subhanallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, tupunguzeni mawazo, yatatuua haya mawazo. Hata kama maisha yamekuwa magumu kwa sasa, jaribu kupunguza yale mawazo yako. Simama kwa Allah ikiwa mawazo yamemuelekea Allah, kuwa na utulivu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ala, jueni na kutanabahi masahaba wangu na umma wangu, wa inni nuhitu an aqraa alqur'ana raki'a, na hakika yangu mimi mtume wenu nimekatazwa kuisoma Qur'ani nikiwa nimerukuu, au sajida, au ikiwa nimesujudu. Fa amma rukuu fa'adhimu fiha arrabba, ikiwa ni katika kurukuu unatakiwa umuadhimishe Allah subhanahu wa ta'ala, watakiwa useme subhana rabbiyal azim ikiwa uko kwenye kurukuu. Wa amma sujudu, na ama ikiwa umesujudu, fajtahidu fi duai, jitahidini kuleta dua mbalimbali. Baada ya kusema subhana rabbiyal a'la, watakiwa dua yoyote uilete ikiwa umesujudu. Kwa nini? Mtume anasema faqaminun an yustajaba lakum, sehemu ya kusujudu ndiyo sehemu ya karibu ya kujibiwa dua zenu na Allah. Una matatizo yako, una balaa zako, una mitihani yako, lia ukiwa umesujudu Sheikh. Hapa ndipo uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo sehemu ambayo ya kujibiwa watu dua zao. Lakini leo mtu akishasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, bas habari imefanya nini? Imekwisha. Kazipiga zile tatu, basi habari imeisha. Wakati ule umesujudu ndio wakati upo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lia, lete shida zako, matatizo yako yalete pale kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mlilie Allah. Allah ndo aliyesema uduuni astajib lakum, niombeni nami nitawajibu. Kwa nini Allah asikujibu? Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 479. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 2746.